Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Ikhwatal imani wal islam fi qanawat Faidika TV wa fi ayi makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa kutoka katika chaneli hii tukufu ya Faidika TV, popote pale mlipo ulimwenguni, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah kwa taufiki zake na baraka zake na ihsani zake sote atufanye ni wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zetu na vitendo vyetu mbalimbali tunavyovitenda katika jamii yetu. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, wallahi bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, darsa ambazo zinatufungua ama zinatufunza namna mbalimbali ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shida mbalimbali, juu ya dhiki mbalimbali tunazozipitia katika jamii yetu. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote sina budi ya kuambia shida, dhiki, mitihani, misukosuko, balaa mbalimbali zinazotufika, wallahi subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka fi ula amekwisha kadiria haya mambo yatufike katika dunia hii, na hatuna namna ya kuyakwepa mambo haya. Halimfiki mtu jambo au haimfiki mtu shari ila Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria mtu shari ile imfike. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wakati mwingine Allah anatuletea matatizo, Allah anatuletea shida na dhiki mbalimbali, si kana kwamba anatuchukia, ana kwamba hatupendi, la wallahi, baadhi ya nyakati Mwenyezi Mungu hutupa mitihani kwa kuwa anatupenda. Maneno ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, zama Allah anapompenda mja wake basi humpa mitihani. Kwa hiyo ndugu yangu mwenye mitihani, ndugu yangu mwenye misukosuko, ambaye mpaka unakaribia kukata tamaa, si kana kwamba Allah amekusahau, la wallahi, nakuapia, si kana kwamba Allah haoni mitihani yako, si kana kwamba Allah haoni misukosuko yako. Wakati mwingine Allah anakuletea mitihani, misukosuko na majanga mbalimbali ili kupata kukupima wewe Muislam, ama ili akakulipe malipo mema kabisa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Sikiliza aya hii ndugu yangu Muislam. Allah tabaraka wa taala anasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Subhanallah, faya Allah, faya subhanallah. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema maneno yake matukufu katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Qur'ani tukufu, kitabu ambacho hakijapatapo kutokea tokea ulimwengu kuumbwa, kitabu ambacho mtunzi wa kitabu hicho anasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min azizin hakim. Allah anasema kitabu chake batil itokee kuliani haiwezi kuingia katika Qur'ani, batili itokee kushoto haiwezi kuingia katika Qur'ani. Kitabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Allah anatuambia? Allah anasema, na nitakujaribuni kwa mambo makubwa, mambo mazito, kwanza ya hofu na njaa. Subhanallah, na njaa, narudia tena, na njaa. Subhanallah, njaa ni katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa ndugu yangu Muislamu, usione unapigika na maisha, unapigika na njaa, ukakata tamaa, ukaona mimi nini jamani, mbona kila siku dhiki hainiishi, Mbona kila siku maskini hainiishi, njaa na mimi na njaa. Usibabaike ndugu yangu Muislamu, shikamana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaa katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya njaa ni moja katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Na wallahi nitakupa maneno yanayosikitisha ndugu Muislamu, maneno yanayosisimua, maneno ambayo yoyote mwenye sifa ya imani lazima igonge na kutikisa moyo wake. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mja bora kuliko waja wote katika ulimwengu huu, mja mtukufu kuliko waja wote katika ulimwengu huu, kiumbe ambaye matumbo ya kina mama yameshindwa kutuletea mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tarikhi inatuambia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipitia mitihani ya njaa, alipitia mitihani ya kukosa riziki kiasi ambacho mpaka akawa anafunga tumbo yake Rasulullah kwa njaa inavyowatandika yeye pamoja na masahaba wake, lakini walikuwa wanajua hii ni mitihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anasubira mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ndugu Muislamu, ana uwezo wa kukaa miezi miwili kama wanaochuoni wanavyosema, jikoni kwake isionekane kuna moto au moshi unaowaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna cha kupika. Mtume wa Allah, kiumbe bora kuliko viumbe wote, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, subhanallah, anapitia maisha magumu kama haya hadi anafunga kibwebwe katika tumbo lake kwa njaa, anafika hatua kama hii. Mimi na wewe ni nani ndugu yangu Muislamu? Allah situtahini kwa njaa. Lakini baadhi yetu subira yetu ni ndogo. Tunapopigwa na mitihani, basi ya kwanza kabisa simu zinapigwa Sumbawanga, simu zitapigwa Bagamoyo, babu nitazamie mambo yangu, maana naona sielewi, shilingi 10 mfukoni sina. Anakimbilia kwa babu wa Sumbawanga. Fa subhanallah, anamsahau mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiyeshindwa na chochote, ghaniyun anil alamin, tajiri na bosi mfano wake hakuna. Kwa hiyo ndugu Muislam, Allah anasema nitakujaribuni kwa njaa, wa naqsin minal amwali, Allah anasema nitawapunguzieni mali. Kuna baadhi ya watu Allah amewapa mali, lakini baadaye anawapa mtihani wa kuwapunguzia ile mali, anawanyang'anya kile alichowapa, alafu kisha anawatazama nini watafanya baada ya kuwa niliwapa, alafu kisha nikawanyang'anya, nini atafanya mwanadamu huyu? Wal anfus, na vifo. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Haya Allah anatamka mambo ambayo ndiyo daima yanatesa wanadamu. Kuna mtu hakubali njaa, kuna mtu hakubali kupungukiwa na mali, na kuna mtu kifo hakubali. Njaa ikimgonga tayari anakimbilia Sumbawanga au Bagamoyo ama Pemba. Kifo ndo usiseme. Anasema bila shaka mtoto wangu huyu kauliwa na jirani yangu. Ana mashuku baadhi ya majirani wake kuwa ndio wachawi, au anashuku baadhi ya ndugu zake kuwa ndio wachawi wanayemalizia familia yake. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwisho wa aya nini Allah anasema? Ndugu Muislam, hapa panastahiki kila Muislamu apandike katika moyo wake. Allah anasema wabashiri sabirin, bishara njema ni kwa wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao Allah anapowapa majanga na misukosuko mbalimbali, wao daima hawakimbilii Pemba wala Sumbawanga wala Bagamoyo, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anatupa mitihani, anatupa misukosuko, anatutikisa. Lengo lake ni nini? Tupate kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tupate kumdhukuru yeye na kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata rehma zake. Kuna baadhi ya watu wanajua labda Mungu akimpa mapesa na mali mbalimbali ndiyo kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe wallahi sometime wala si kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupewa mali. Mali ni katika mitihani. Njoo katika surati Taha, ndugu Muislam, Allah kuna maneno mazito. Kuna maneno mazito ndugu Muislam, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini Allah anamwambia? Anamwambia wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharata alhayati dunya. Ewe Mtume Muhammad, usithubutu hata kidogo kunyanyua macho yako ukatamani katika wale tuliowapa katika fadhila zetu, Ukatamani vile tulivyowapa. Ina maana Mtume Muhammad anakatazwa kutamani mali za watu waliopewa. Usiinue jicho lako. Minhum zaharata alhayati dunya. Allah anamtoa wasiwasi mtume wake, anaambia wengi wao tuliowapa ni katika mapambo tu ya kijinga ya duniani. Tena linaftinahum fihi, ili tupate kuwapa mitihani, ili tupate kuwapima. Lakini sikiliza, Allah anasema wa rizqu rabbika, na hiyo riski ndogo ndogo anayokupa Mola wako. Leo umepata, kesho umekosa. Leo umelala na njaa, kesho umepata chai. Ukikiona cha mchana cha usiku huna uhakika nacho. Allah anasema khairun wa abqa, hiyo ndiyo riski bora na yenye kubakia. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, usibabaike kwa mitihani inayokufika, usichanganyikiwe kwa baadhi ya mitihani inayokufika. Allah wakati mwingine anakuletea mitihani ili apate kukupima imani yako iko vipi. Je, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtihani aliyokupa wa njaa, wa uoga, wa kifo, kupungukiwa mali na kufirisika na kuwa masikini? Je, utaamini haya ni kutoka kwa Allah ama utakwenda kwa babu wa Bagamoyo na babu wa Sumbawanga? Waliyadhu billah. Ndugu wangu Muislam, sasa leo nataka wallahi alazim niwafunze moja katika dua pia muhimu zaidi. Dua hii ninayowafunza leo ni katika dua mujarrab zinazopambana na mambo 10 mazito kabisa. Ndugu Muislamu, naomba unitegee sikio yako ya moyo kabla ya sikio yako ya kichwa. Nataka nikufunze dua adhimun adhimun jidda, dua nzito sana ndugu yangu Muislamu. Na kwa nini tunaleta dua hizi? Kwa nini tunafundishana dua hizi ndugu yangu Muislamu? Tunafundishana kwa kuwa haya ndiyo mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Tunapopata shida na dhiki mbalimbali, wapi pa kukimbilia? Tusikimbilie kwa waganga wa kienyeji, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa Allah hashindwi na kitu. Sikiliza Allah tabaraka wa taala nini anasema. Allah anasema, anatuambia mimi na wewe, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi Allah nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kibri kutokana na kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, watauingia moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Tazama ndugu Muislamu, tazama ndugu yangu Muislamu, Allah anavyopenda tumuombe kila saa, Allah anavyotaka tunyenyekee kwake kila saa, Allah anavyotaka muda wote tuwe tujibembeleze kwake yeye, tunyenyekee kwake yeye, tumuombe. Na anaapa ya kuwa yeyote atakayefanya kibri akajiona yeye amejitosheleza, hataki kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, atauingia moto wa jahannam hali ya kuwa amedhalilika. Wa idha sa'alaka ibadi la ilaha illa Allah. Hii ndiyo aya inayoleta matumaini kwa wale waliokata tamaa. Hii ndiyo aya inayofufua matumaini kwa ewe ndugu yangu ambaye umekata tamaa, unaona mimi basi tena shida zangu haziwezi kuondoka, dhiki yangu haiwezi kuisha, balaa zangu ndiyo hivi hivi, mimi ni wa balaa mpaka na kwenda kaburini. Sikiliza, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi, ewe Muhammadi, watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi. Sikiliza, hajamwambia faqul, sema. Allah anajibu mwenyewe kwa haraka kabisa, anasema fa inni qarib, mimi niko karibu zaidi na hawa wanadamu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu majibu ya mwenye kuomba pale tu anaponiomba. Kwa nini usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? La tas'alanna ibna adama hajata, usimuombe binadamu haja yako, matatizo yako, ukaenda kujikomba komba kwa mwanadamu. Sasa hivi kuna watu wanaitwa machawa, fa subhanallah, wako tayari kumkufuru Mola wao kwa kutoa maneno mbalimbali, maneno mabaya, maneno ya kumkufuru Mwenyezi Mungu ili apate kumridhisha bosi wake. Na kuna watu wanaishi kwa ndimi zao, anaishi kwa kumsifu mtu fulani, anampa sifa zake na sifa zisizokuwa za kwake. Kwa nini? Kwa sababu akimsifu yeye atapata pesa. Wanaochuoni kwamba la tasalanna ibna adama hajata, usijikombe kombe ndugu yangu kwa mastaa na masuperstar, usijikombe kwa wao. Wasalillahi alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake daima iko wazi, unapomuomba na kujibu. Hakika mwanadamu unapomuomba anachukia, yani binadamu ukimuomba hapendi kuombwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anachukia pale unapoacha kumuomba.
Kwa nini usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Dhiki zako, matatizo yako, shida zako, kwa nini unahangaika wakati una Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye umemwamini kwa ghaibu, haujamuona lakini umemwamini na anakuahidi na ahadi zake. Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na ahadi anazozitoa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu Muislamu, dua hii ninataka kuwafunza leo. Kwanza, dua hii ndugu Muislamu ina uwezo wa kutusaidia mambo 10 muhimu. Dua hii ninayokufunza ndugu Muislamu, kazi yake ya kwanza kabisa iliyokuwa nzito, dua hii ni mujarabu kabisa katika kufungua milango ya kheri na baraka, milango ya riziki. Kuna baadhi ya watu riziki zao ni shida, kuna baadhi ya watu riziki zao ni ngumu, fa subhanallah. Kuna baadhi ya watu riziki zao ni mshike mshike. Sasa pambana na dua hii ndugu yangu Muislamu. Hii ni katika dua mujarabu, wallahi na kuwapia popote pale ulipo duniani unaponisikia, ufungue masikio ya moyo ndugu yangu kabla ya masikio ya kichwa. Allah subhanahu wa ta'ala hasemi uongo, na si sifa ya Allah kusema uongo, wala Mtume Muhammad hasemi uongo. Dua hii ni katika dua mujarabu sana zinazofungua milango ya kheri, milango ya riziki. Kazi ya pili ya dua hii ndugu yangu Muislam, dua hii kwa wale ndugu zangu wenye mabalaa na shari mbalimbali katika miili yao. Kuna watu katika jamii tunayoishi miili yao ina mabalaa, miili yao ina shari mbalimbali, kila anachokigusa fa subhanallah kinabomoka, kila mpango anaopanga subhanallah unafeli. Unakuta kuna baadhi ya watu wana mipango mikubwa na wana connection kubwa, lakini kufikia yale malengo fa subhanallah inakuwa mtihani, hawezi kufikia. Mwili umejaa mabalaa, mwili umejaa hasad, mwili umejaa vijicho. Ikiwa una mtihani kama huu ndugu yangu Muislam, tega sikio kwa makini nisikilize dua nitakayokufundisha leo. Wallahi nakuapia ukaisoma kwa imani na yakini, utaona mabadiliko makubwa kabisa ndani ya mwili wako. Kazi ya tatu ya dua hii ndugu yangu Muislam, kwa ile miji yenye misukosuko, nisikilizeni vizuri, ile miji yenye misukosuko, kuna nyumba zina misukosuko mbalimbali, yani kuna nyumba zina mitikisiko mbalimbali, kuna nyumba kana kwamba hizo nyumba subhanallah hawaishi Waislamu. Nyumba ina matatizo, nyumba ina kila aina ya shari, nyumba haina baraka hata kidogo. Mji umekuwa kama mji fa subhanallah, nakosa hata neno la kuzungumza. Sasa ikiwa mji haujatulia, mji hauna amani, mji umetikisika, pambana sana na dua hii ndugu yangu Muislam, kuhakikisha kabisa unauweka sawa mji wako. Lakini kazi ya nne ya dua hii ndugu yangu Muislam, kwa wale ambao mmejaliwa kuwa na watoto na ufahamu wao ukawa ni mzito, basi dua hii jitahidi sana uisomee katika maji ya mvua. Haya maji yanayoshuka kutoka mawinguni, maji yenye baraka, la shaka fihi, ni maji yenye baraka. Kwa nini yana baraka? Kwa sababu yanaihuisha ardhi baada ya kifo chake. Na Allah anatuambia katika hayo kuna mazingatio kwa watu wenye kutumia akili. Chukua maji ya mvua ndugu yangu Muislam, alafu kisha nitegee sikio, soma dua hii katika maji ya mvua, mpe mtoto wako anywe na kukoga. Utaona mabadiliko ya mtoto mzito wa kuelewa darasani. Kuna watoto wengine uzito wao wanaupata wa kutoelewa darasani si katika hali ya kawaida, wengine ni hasad. Kuna watoto wanahusudiwa, uwezo wa kuelewa darasani anakuwa hakuna. Kwa nini? Kwa hasad. Na katika darasa za nyuma zilizopita nilielezea miongoni mwa alama za mtoto aliyeguswa na hasadi ni kusaga meno mno usiku wakati amelala, na baadhi ya nyakati ananung'unika. Kuna baadhi ya watu wakilala usiku ananung'unika kupita kiasi. Hii ni katika alama kubwa kabisa za kuwa mtu huyu amesibiwa na hasadi katika mwili wake. Kazi ya tano ya dua hii, kwa wale ndugu zangu ambao wana biashara mbalimbali, Allah amewaruzuku, ni wafanyabiashara wazuri au ni wafanyabiashara wakubwa, lakini biashara inayumba, biashara haiendi, usikimbilie kwenda kuweka matalasimu, hirizi na vitu vingine vya kufukia. Hebu chukueni haya maneno ya Mtume na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfanye katika biashara zenu, muone Allah atakavyowabadilishia biashara zenu. Na mara nyingi tunasema hirizi mnazotungika na hirizi unayofikia katika dua na talasimu, hivi vitu vina muda maalumu, ikiisha muda wake ndipo mnaona kitu inaporomoka. Kwa hiyo unarudi kuja kupambana na dua hii, insha Allahu Taala utaona maajabu yake. Ndugu yangu Muislamu, Katika ile miji ambayo imesibiwa na uadui, kuna nyumba zimesibiwa na uadui, kuna nyumba zimetiwa uchawi ndani yake, kuna nyumba imesibiwa na kila aina ya ubaya na mabalaa. Unakuta watu wa nyumba hiyo ndani ni ugomvi kila siku, mabinti wa nyumba hiyo hawaolewi daima, vijana wa nyumba hiyo ni mateja, wavuta bangi, wamedata kupita kiasi, wamevurugwa. Kwa lugha nyingine, unakuta watu wa nyumba hiyo kila kukicha riski ni ngumu, kazi watatafuta watu wa nyumba hiyo mpaka wanabinuka, wana ma PhD na ma masters mbalimbali, lakini kutafuta kazi watu wa nyumba hiyo ni mtihani. Nyumba iliyosibiwa na uadui, shikamana ndugu yangu Muislamu na dua hii somwe katika nyumba, utaona maajabu yake yaliyo makubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ima kazi ya saba ya dua hii, kuna wale ndugu zangu waliotolewa makazini kwao kwa fitna na ubaya. Nakuta mtu kafanyiwa fitna ya wazi kabisa katika kazi, ili mradi tu apate kushushwa au apate kufukuzwa katika kazi ile, akose kazi. Na kibaya zaidi, wakati mwingine utakuta Muislamu anayemwamini Allah, tena mswaliji wa swala tano, anamkhini ndugu yake, anamfanyia ubaya ndugu yake katika kazi, ili apate kufukuzwa au apate kutolewa katika ile nafasi aweze kukaa yeye. Ndugu yangu, kazi utaiacha hiyo, hautodumu nayo milele. Nani alishapewa kitu hapa duniani akadumu nayo milele? Lau kanat dunya khalia wa khairu wa abqa lama mata alhabibu almustafa. Hii dunia ndugu yangu inayokudanganya ukazania ni dunia itakuwa bora, ni nzuri na tamu daima, ingalikuwa hivyo asingalikufa kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu uliyefukuzwa kazini kwa fitina na kwa uadui ulio wazi, shikamana sana na dua hii ndugu yangu Muislam, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya nane ya dua hii ndugu Waislamu, kwa wale ndugu zangu ambao wamebambikiziwa kesi. Kuna watu ambao ana kesi mahakamani, aidha ya madai au ya kushutumiwa, na ni haki yake kabisa, najua hii ni haki yangu. Sizungumzii wale madhalim wanaochukua haki za watu kwa batil kisha wanawapeleka mahakamani wakijua mkono wake ni mrefu. Kwa hakimu anafika, RPC anamjua yeye, simu yake moja mpaka rais anapokea. Sizungumzii hao madhalim, nazungumzia wale waliodhulumiwa kwa haki kabisa. Tena kuna baadhi ya watu wanawadhulumu mpaka mayatima. Fa subhanallah, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulman, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Subhanallah, nini Allah anasema? Watauingia moto wa saira. Innama yakuluna fi butunihim nara, katika matumbo yao wanakula moto. Wasayaslauna saira, watauingia moto unaoitwa saira. Kwa ndugu yangu mwenye kesi, pia shikamana na dua hii. Ndugu yangu Muislamu, yule mwenye jambo lake gumu, kazi ya tisa dua hii, yule mwenye jambo gumu, una jambo lako unalo, lakini ni gumu kupita kiasi, zito kupita kiasi, shikamana na dua hii ndugu yangu Muislamu. Ni dua ambayo itakuja itakufaa mno mno katika kuleta wepesi wa mambo. Ama kazi ya 10 ya dua hii ndugu yangu Muislamu, kwa wale ndugu zangu ambao wanaota njozi na njozi anaisahau. Wakati mwingine njozi ni inakuja njozi njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unakuta mtu anahusudiwa njozi nzuri anayoiota, akiamka asubuhi hakumbuki tena. Kwa jitahidi sana ndugu yangu Muislamu kushikamana na dua hii, pia inafungua baadhi ya njozi kwa wale ndugu zangu wanaoota ndoto mbalimbali. Moja kwa moja sasa ndugu yangu Muislamu, tuingie katika dua hii, nikueleze ni dua gani hii yenye kufanya maajabu ya haya mambo 10 niliyoyasema. Nitegee sikio lako la moyo ndugu yangu Muislamu, weka akili yako sawa sawa. Kama umesimama basi keti, kama umeketi basi kaa kabisa katika mkeka uweze kunisikiliza vyema kabisa. Dua hii mujarabu nitakayokufundisha leo, dua ambayo naamini ukiifanya kwa imani na ikhlasi, wallahi na kuapia, mahasidi watashika adabu, wachawi utawashikisha adabu, madhalimu utawashikisha adabu, na kila muovu mwenye kukitizama kwa jicho la uovu ataipata habari yake kupitia dua hii. Ndugu yangu Muislamu, kabla hujasoma dua hii, kwanza kabisa chukua rakaa mbili, chukua udhu wako, fa subhanallah, chukua udhu wako ulio sawasawa, udhu ambao umefata taratibu zote alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukishachukua udhu wako uliokamilika, udhu ulio sawasawa, elekea kibla. Sasa wapi unakoelekea ndugu yangu Muislamu? Unaelekea kibla Maka.
katika mji mtakatifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauelekei mwanambaya au geza ulole, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujiweke sawasawa, uvae mavazi yaliyokuwa sawasawa, mavazi safi kabisa, ujipambe vyema, unakwenda kuzungumza na mfalme mkuu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujiweke sawasawa. Ukishaelekea qibla unasali, hakikisha unasali rakaa zako mbili. Raka ya kwanza kama ilivyo ada unasoma suratul Fatiha na qul ya ayuhal kafirun. Raka ya pili unasoma suratul Fatiha na qul huwa Allahu ahad. Unapokwenda sasa katika sijda ya mwisho pale, ndugu yangu Muislamu, unapokuwa katika sijda ya mwisho, subhanallah, Al-Imamu Shaukani anasema baina ya kujibiwa mtu dua yake, yani baina ya mtu na baina ya kujibiwa dua yake ni sawasawa na urefu wa kutoka katika nyayo yake mpaka katika magoti yake. Kwa maana akimaanisha ya kuwa mtu anaposujudu huwa havuki urefu wa magoti yake. Asa anasema imamu, mtu anapokuwa yupo katika sijda yuko karibu zaidi na Allah jalla jalaluhu, kana kwamba ananong'oneza sikio la Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo pahala pazito, ndugu Muislamu. Hapo ndipo pahala unatakiwa utumie vyema wakati huo. Kama kuna golden chance, hakuna golden chance kama mtu anapokuwa yupo katika sijda. Kwa nini? Anaongea na khaliqu kulla shay'in, malikul mulki wa malikul muluk, mfalme mkuu huyo anaitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ukishaifanya ukishakuwa katika ile sijda sasa ya mwisho pale, mwite Allah kwa majina yake haya matukufu. Nisikilize ndugu yangu Muislamu, mara 11 utalitamka jina hili, utasema ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Utalitamka mara 11 ukiwa katika sijda. Ukimaliza mara 11 utamwita tena Allah kwa jina lake ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah mara 11. Kisha mwite Allah kwa jina lake linaloitwa ya Salam, ya Salam, ya Salam. Uko katika sijda hapo ndugu Muislam, jina la mwisho utakalomwita Allah mwite kwa jina lake ya Latif, ya Latif. Jina zito kabisa, jina tukufu ndugu Muislam. Wanga na wachawi wanajua uzito wa jina hili, lakini mimi na wewe wallahi hatufahamu uzito wa jina hili. Mwite sasa Allah katika sijda pale. Madhalimu wote wanajua uzito wa majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambayo wakiwagusa vipenzi vya Mwenyezi Mungu wakatamka majina haya vipenzi vya Mwenyezi Mungu, madhalimu wanajua kinachowakuta. Sasa ukimaliza hapo ndugu Muislam, unarudi kukaa tahia. Baada ya kukaa tahia, ukimaliza pale sasa tahiyatu yako, umeshamaliza sasa swala yako kabisa kabisa, umemaliza, anza sasa kuleta istighfar. Sema astaghfirullah, astaghfirullah mara 100 utaleta istighfar. Baada ya kuleta istighfar, utamswalia kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, Imamul Anbiyai wal Mursalina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Utamsalia mtume kwa swala yoyote unayojua mara 100. Kisha baada ya hapo utalitamka tena jina la Allah tukufu, jina zito, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Utaitamka jina hii mara 100. Kisha baada ya hapo utasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndugu Waislamu ina maajabu makubwa sana. Suratul Fatiha ina maajabu makubwa, ndiyo sura iliyoshuka na malaika wengi, imeshuka na zaidi ya alfu kadhaa ya malaika. Utasoma Suratul Fatiha moja. Baada hapo utasoma Suratul Ikhlas, yani qul huwa Allahu ahad mara tatu. Utasoma Suratul Falaq tatu, yani qul a'udhu birabbil falaq tatu. Kimaliza hapo utasoma Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, utasoma tatu. Kisha baada ya hapo utasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Baada hapo utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadr, utasoma Suratul Qadr mara tatu. Kisha utasoma Suratul Sharhi, yani alam nashrah laka sadrak, utazitandika tatu. Kisha sasa ndugu yangu Muislam, utakuja kuisoma sura ya utajiri. Wanawachuoni wanaiita hii sura ni sura ya utajiri, sura nzito sana ndugu Muislam, sura yenye maajabu makubwa, sura ambayo Mtume Muhammad anasema yeyote atakayeisoma sura hii kila baada ya swala ya magharibi hautomsibu ufukara milele. Subhanallah. Na Mtume hasemi uongo, ndugu Muislamu. Kama we ni fukara, shikamana na kusoma sura hii kila baada ya magharibi, usikose kusoma sura hii, alafu njoo unisute hapa lini utaendelea kuwa maskini. Labda imani yako uwe mdhaifu wa imani, ama unataka usome leo na kesho, kesho kutwa Allah akupe magari, majumba na vitu vingine. Na yeye ndiyo mwenye uwezo na maamuzi ya mwisho. Aidha anaweza akaamua kukupa na kwa udhaifu wa imani yako akakunyima vile vile. Lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime katika kheri tunazomuomba, aweze kutupatia kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ni mkwasi asiyefilisika wala asiyemalizikiwa katika hazina zake. Hii ndugu Muislamu ni Suratul Waqia. Nani asiyejua maajabu ya Suratul Waqia? Wasomaji wa Qur'ani wataniunga mkono, wasomaji wa dua mbalimbali wataniunga mkono namna sura hii ilivyokuwa ina maajabu makubwa kabisa katika kuwepesisha mambo na kuvuta riziki mbalimbali na kuondoa mabalaa na mashida kwa watu. Itandike Suratul Waqia mara saba. Itandike Suratul Waqia mara saba. Subhanallah. Kisha itandika Suratul Waqia ndugu Muislamu mara saba. Ukimaliza kuisoma Suratul Waqia mara saba, utakuja sasa kusoma dua baada ya swala hiyo ama ya sura hiyo Suratul Waqia. Dua yenyewe inasemaje ndugu Muislamu? Dua hii inasema bismillahi nuru ala nuri, bismillahi alladhi huwa mudabbirul umur fa inna ma'al usri yusra, bismillahi alladhi khalaqa an-nura minan nur inna ma'al usri yusra, alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nura minan nur wa anzala an-nura ala at-tur fi kitabin mastur fi raqqin manshur biqadarin maqdur ala nabiyyin mahbur, alhamdulillahi alladhi huwa bil'izzi madhkur wa bilfakhri mashhur wa ala sarrai wadh-dharrai mashkur. Unaisoma dua hii mara saba ndugu yangu Muislam. Kisha baada ya hapo sasa inua mikono yako juu, mlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shida yako yoyote katika haya mambo 10 tuliyoyasema. Ndugu yangu Muislam, ninakuapia wallahi, kokote pale ulipo ulimwenguni, maajabu utakayoyaona ukidumu na utaratibu wa dua hii niliyokuambia, fa subhanallah, utaona maajabu makubwa sana, utaona mabadiliko makubwa sana na utashangazwa. Ndipo utakapojua maajabu ya Qur'ani ni kitu gani, maajabu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inawezekana ndugu yangu Muislamu ukatamani kuyafanya haya, lakini huwezi kuyafanya, hukusoma pengine dini. Unafanyaje? Usikate tamaa ndugu yangu Muislamu. Hii unaweza ukafanya, ama pia unaweza ukafanyiwa kama hauwezi kufanya, na si jambo baya kumwombea ndugu yako Muislamu dua au kumfanyia ndugu yako Muislamu dua. Haya yote yamethibiti katika kitabu na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Umeshindwa kabisa kufanya dua hii kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kwetu ni kama sadaka, tuna uwezo wa kukufanyia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni siku 3, iwe ni siku 5, iwe ni siku 7, iwe ni siku 9, au iwe ni siku 11. Yote tuna uwezo wa kufanya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Allah tabaraka wa ta'ala, hatuna wa kujipendekeza zaidi ya kujipendekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah tabaraka wa ta'ala kwa ihsani zake na fadhila zake na baraka zake na ihsani zake, mimi pamoja na wewe unayenitazama muda huu, Allah akupe taufiki ndugu yangu Muislam, awamalize na awafifize mahasidi zako wote, maadui zako wote, wanga na wachai wanaokufuatilia. Allah awamalize kama alivyowamaliza Firauni na mwenzake Haruni na Hamani.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza kauli tukafata kauli zilizokuwa nzuri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika kitabu na sunna yake ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze vijana wa Kiislamu, awaongoze mabinti wa Kiislamu, wasiooa waoe wake wema, na wale dada zetu ambao hawajaolewa Allah wajalie wapate wanamume waliokuwa wema, wenye shida, dhiki, misukosuko Allah awaondoshee, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa, awaponye, awape afya iliyokuwa njema kabisa, na wenye dhiki na matatizo mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala awatajirishe kwa baraka ya dua hii tuliyofunzana leo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, mimi pamoja na wewe unayenitazama. Usikose kufuatilia ndugu yangu Muislam darasa zetu zingine mbalimbali tunazoziendesha.